Ndinena kuti phunziro lathu la lero
Somo la leo
ndili ndi zifukwa 7.
ziko na sababu saba,
Inunso mukamachoka muno
na mwe mkitoka ndani ya kanisa ili mtoke na sababu saba
muchoke ndi zifukwa 7 zimene zingatipangise moyo wathu ukakhala wamphamvu.
ambayo inaweza kusababisha mioyo yetu, maisha yetu yawe na nguvu.
Anzanga amene mumabwera mu msonkhano,
Wale wenzangu ambao tulikuwa tunakuja kwenye semina,
tinali ndi mpata wabwino ofukula masomphenya a buku la Chivumbulutso.
tulikuwa na nafasi ya kuangalia vizio ya kitabu cha Ufunuo.
Timamutenga amene analemba buku limeneli.
Tukachukua yule aliyeandika kitabu hichi.
Tinaona kuti amene analemba buku lamene analemba mwaka ukachenjedwe kwambiri.
Tukaona kwamba aliyeandika kitabu hichi alikuwa ana busara za kutosha.
Mulungu anampasa ndithu mphamvu zapadera
Mungu alimpa nguvu za kipekee
amene anali Yohane mu 95 AD.
ambaye alikuwa ni Yohana katika mwaka wa 95 baada ya Kristo.
Muziwe Yesu Khristu anamwalira 31 AD.
Mnajua kwamba Yesu Kristo alikufa mwaka wa 31.
Nthawi yonseyi Mulungu wakumwamba amamukonzesera
Muda wote huu Mungu alikuwa amewaandaa mpaka mwaka wa 95 baada ya Kristo kwenda.
kuzafika pa 95 AD, ndi pamene amayamba kufotokozera za inu ndine.
Ndipo akaanza kueleza kuhusu wewe na mimi.
Mukudziwa inu pa Machitidwe chapter 1 verse 8,
Mnajua kwenye Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, wanafunzi wa Yesu walipovunjika moyo kwa sababu Yesu Kristo alikuwa anaondoka kati yao, wakiwa wanayemwona Yesu Kristo anaenda mbinguni,
ophunzira onse atagwetsedwa mphwayi chifukwa chakuchoka Yesu Khristu pakati pawo, akumuona Yesu Khristu akupita kumwamba, miyoyo yawo inasokonekera,
roho zao zilikwenda kusumbuka kwamba tegemeo letu limeondoka.
chitetezero chathu chachoka. Kodi tingataninso ife kuti tikhale anthu otetezedwa?
Je, sisi tutafanyaje ili tuwe tena imara?
Ndi amaona Maromazi kuti ndi amodzi amene angathe kuwaononga,
Kwa hiyo waliona kwamba Warumi ni kati ya watu ambao wangewaharibu,
kufikira Yesu Khristu anatumiza mngelo
mpaka ambapo Yesu Kristo alipotuma malaika eti kwamba jinsi mnavyomwona Yesu Kristo anaondoka zake, hivyo hivyo ndivyo atakavyokuja mnavyomuona.
kuti mmene mukumaona Yesu Khristu akupita chomwecho, adzabweranso mmene mukumuoneramo. Musakhale ogwetsedwa mphwayi,
Msiweze kuwa na mashaka moyoni mwenu, mumwamini Yesu Kristo huyo, ambapo ndipo palipo wokovu wetu.
khulupirirani pa Yesuyo, ndi pamene pagona chipulumutso chathu. Ndipo ophunzira a Yesu Khristu, monga ayimbira nyimbo a Salemu
Ndipo wanafunzi wa Yesu Kristo kama walivyoimba kwaya Salemu kwamba watatuvuta machozi yetu, ndipo nao walipovutwa machozi yao
kuti adzatipukuta misozi yathu, nawonso anapukutidwa misozi yawo, naona ubwino wa Yesu khala pakati pawo.
wakaona uzuri wa Yesu kuwa pamoja nao.
Yesu anawunikira muzifukwa izi.
Yesu aliweza kuonyesha mambo haya.
Sindingakhale chete kuti ana wanga akhale wokha.
Siwezi nikakae kimya ili watoto wangu wawe peke yao.
Ndi pamene anampezera transport Yohane.
Ndipo akamtafutia transport Yohana au usafiri Yohana.
Sindikusamala kuti anamtenga ndi ndani kukamusiya pa chisi cha Patimo.
Sijui kama ni nani ambaye alimpeleka kwenye kisanga cha Patmos.
Sindikusamala kuti anakamusiyira pa zifukwa zake.
Sijali kwamba walimtia huko kwa sababu zipi,
Koma chimene ndikusamalisa ine mmawa uno
lakini nachokijali mchana wa leo,
kuti pa chisi cha Patimo Mulungu anamuyikapo Yohane ndi cholinga
katika kisanga cha Patmo Mungu alimweka Yohana kwa lengo maalum, ili kwamba mimi na wewe tuweze kufuata njozi, ili siku moja tuweze kushuhudia
kuti inu ndine tisathe masomphenya, kuti tsiku lina tidzachitire umboni kuti Yesu Khristu ndi Mbuye ndi Mpulumutsi wathu, ndipo iyeyo udali kumwamba
kwamba Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wetu, na yeye ndiye aliye mbinguni
akutetezera inu ndine
anakwenda kutuweka sisi kuwa na security ili kwamba maisha yetu yasiharibiwe.
kuti miyoyo yathu isawonongeke. Ali mkati molingalira Yesu Khristu,
Akiwa katika kutazama na kufikiria jambo hili, Yesu Kristo
analola Yesu Khristu kupereka makalata,
aliruhusu kwamba barua zitumwe, barua saba
makalata 7 amene wawo upereke ku mipingo 7,
ambao ni barua zilipelekwa kwa makanisa saba,
walembere okondedwa wanga pa dziko lapansi,
kwamba uandikie wapendwa wangu walio duniani,
pamene akuoneka kuti iwo ndi amasiye,
wanapoonekana kwao ni mayatima,
amvebe kuti ine ndili nawo limodzi, sindingawasiye mavuto mumtendere.
wajisikie kwamba nipo pamoja nao, siweze nikawaacha katika shida.
Ndipo kalata imeneyi alimbikise
Ndipo barua hii iweze kuwatia moyo,
kuti azikonzesere kuyang'anabe kumtanda wanga.
ili kwamba waweze kuendelea kujiandaa kuniangalia msalaba wangu.
Tayang'aneni aneba mwakhala nawo, ndemwe afunse anebawo, mumamva bwanji Yesu Khristu pa kutifera ife pamtanda?
Mwambie jirani yako umekaa naye na umuulize jirani yako, mnajisikiaje kwa ajili ya Yesu Kristo kutufia?
Ndipo chiyembekezo chathu ndi chotani mwa Yesu?
Je, tumaini letu ni lipi katika Yesu?
Yesu Khristu anachita zoopsa kwambiri moyo mwathu.
Yesu Kristo alifanya mambo ya ajabu katika maisha yetu.
Sitinayenereka kukhalanso akapolo iya,
Hatutakiwi tena tuwe watumwa, sisi tunatakiwa tuwe huru,
tinayenera kukhala afulu ife, chifukwa Satanayo mphamvu yake inachoka pa ife.
kwa sababu shetani nguvu zake hazipo tena kwetu.
Ngakhale amene onse amene amapanikiza mpingo wa Mulungu,
Hata wale waliokuwa wanalitesa kanisa la Mungu, hata Warumi kama ni wanani,
kaya ndi Maromansi kaya, koma Yesu Khristu pamene anauka kukhala moyo anatigonjesera kwa oyipa.
ili Yesu Kristo alipofufuka na kuwa hai aliweza kutushindia kwa waovu.
Haleluya church. Tandimvetserani ndiye msonkhanowu Mulungu anamuwuza Yohane, undisankhire mipingo 7,
Sikia, katika mkutano huu ndio Mungu akamwambia Yohana, tafadhali nichagulie makanisa masaba.
ndikayilembera makalata mipingo 7,
Nitakapokuwa nimeandikia barua makanisa masaba,
dziko lonse lidzandidziwa ine kuti ndine Mulungu.
dunia yote itafahamu kwamba mimi ndiye Mungu.
Ndiye ngakhale ku Asia kuli mipingo yokhazikika,
Hata kwenye bara la Asia kulikuwa makanisa kamili,
koma ndikufuna mipingo imene yokhazikika imene ili ndi chikondi ndine,
lakini natamani kwamba iwe makanisa yaliyo na upendo na mimi.
uyilembere makalata.
Tafadhali andikia makanisa haya hapa barua,
Ndipo makalata wake ukati, makalata ake unene kuti,
na barua zake uweze kusema hivi: kama asemavyo Mungu ambaye niliumba mbingu na nchi,
monga ine Mulungu amene ndinalenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndi amene ndikulamulira dziko lonse,
ndiyo ninaye kwenda kutawala dunia nzima.
ndipo aliyense amvere za ine.
Kwa hiyo yeyote yule asikilize nisemayo.
Lembera kwa Efeso.
Tafadhali waandikie Waefeso.
Anawalembera kwa Efeso kalata,
Akawaandikia Waefeso barua.
ndikukuthokozani Aefeso,
Na washukuruni sana Waefeso.
mumaonera ophunzira ena akuphedwa,
Mliona wanafunzi wengine wakiuawa,
Akhristu ena onditsatira ena akuphedwa, ndipo inuyo munafika polimbikitsidwa
wengine Wakristo wanauawa, lakini nyinyi mliweza kuwa imara
kuyenda limodzi ndi ine.
kwenda pamoja nami
Kungoti chinthu chimodzi ndifuna ndilankhule nanu, pamene munali ndi stamina yothamanga ndi uthenga,
kuwa. Lakini kuna jambo moja ambalo natamani niweze kuwashauri. Kipindi ambapo mlikuwa na nguvu za kukimbia na ujumbe,
pamene mukuona kuti mphamvu za Maroma zikuchepa,
kwa kipindi mliona nguvu za Warumi zimepungua,
chikondi chanu cha pabale chinachoka.
upendo wenu wa ndugu ulikwenda kutoweka, upendo ukatoweka,
Loveless. Anthu amene kuti chikondi cha wina ndi mnzake palibe,
ikaonekana katikati yenu hakuna upendo kati yenu.
ngakhale ukangalika kuti ndiwe okhulupirika kwa ine,
Hata kama wewe unajihisi kwamba wewe ni mwaminifu kwangu, lakini kama umpendi jirani yako, ndugu yako, kama umpendi unayeabudu naye, kama unatunza uadui, mwanangu, wewe ni bure.
koma ngati sukukonda m'bale wako, ngati sukukonda wopemphera naye, ngati mukusunga maudani, mwana wanga uli chabe. Lapa uyende nane limodzi.
Tafadhali tubu, twende pamoja.
Nthawi yomweyo Yohane ali tcheru kuyang'ana koposa, anaonanso Yesu akumpasa kalata ina.
Muda huo huo Yohana akiwa anatazama vizuri na kwa makini, akaona Yesu Kristo anampa barua nyingine, anasema kwamba uende peleka Smirna.
Kalata ina yopereka ku Sunamu. Asunamu ndi amene akangalikanso kuntchito yabwino,
Watu wa Smirna
ndipo agwiradi ntchito yabwino,
ni kweli wamekuwa wapiga kazi ya Mungu wazuri, lakini na neno juu yake lakini wanaishi katika makao ya Ibilisi, wananitumikia vizuri, lakini katika upande mwingine wanaharibu.
koma ndili naye cholankhula naye Sunamu, akumandionesa nyumba ya Satana, akumatitumikira ine modzaza, komano mbali inayo yakusokoneza. Mulembere akhale mbali imodzi, achoke kumeneko ayende limodzi ndi ine monga Mbuye ndi Mpulumutsi wake.
Tafadhali muandikie awe upande mmoja, atoke huko aende patembee pamoja nami kama Bwana Mwokozi wake.
Akusuna anamva, anatenganso Yesu kalata ina, ulembe kalata yakupeka
Watu wa Smirna wakasikia, ndipo akampatia barua nyingine Yesu, eti uende peleka kwa Pergamo
kuti azindikire kuti ine ndine Mulungu, chifukwa iwonso akhazikika m'manja mwa Satana mdierekezi,
ili wajue kwamba mimi ndiye Mungu, kwa sababu kweli ni waaminifu na kweli
manja mwa Satana mdierekezi, sakulemekeza ine.
wamekuwa katika mikono ya yule mwovu, hawaniabudu na kunisujudu.
Abwerere ana amenewo, asazione kuti ndi otchuka iwo, asazione kuti china chilichonse angathe kuchita ya Satana asamuone ofunikira iya, aone ofunikira ndine, chifukwa mwatuluka ena Ayuda amene akuoneka ngati achipembedzo, komano mphamvu yawo anayikana, akupangisa ntchito yanga kupita pansi.
Tafadhali warejee, wasione kwamba wao ni matajiri, wasione kwamba wanaweza kufanya lolote lile, wasimwone shetani kuwa muhimu, waone wa muhimu ni mimi, kwa sababu kuna watu wengine Wayahudi ambao wanaonekana kuwa wanaabudu, lakini wale nguvu zangu wamezikataa, wanafanya kazi, nguvu zangu kurejea nyuma.
Anatenganso kalata ina ampeka, anasintha, Amene sanasinthe zinasokonekera.
Akachukua barua nyingine akapeleka Pergamo, Ndipo watu wa Pergamo wakabadilika, ambao hawakubadilika mambo yaliharibika kwao.
Anapitanso ku Tiyatira.
Akaenda mpaka kwa Tiatira, akasema, mwanangu, umejiandaa vizuri, nimekuona wewe ni mwana wa kipekee sana,
Mwana wanga wakonzeka bwino, ndakuona kuti iweyo ndi mwana wopambana kwa ine, komano njira zako zimene ukuchitira, onjezera chikondi chako, uonjezere chikhulupiriro chako.
lakini jinsi unavyoenenda, tafadhali endeleza kuweka upendo wako, imani yako endelea kuikuza.
Iweyo ndithu ndiwe mwana wanga.
Wewe ni mwanangu, ndio.
Ngati kuti uzapitiriza zimenezi, udzapezeka ndi ine mu ufumu wanga.
Kama ukiendelea na namna hii, utapatikana katika ufalme wa mbinguni pamoja nami.
Koma chosa kumene wayagwera, chosa chimene chikukulepheretsa kuyenda limodzi naye.
Lakini tafadhali toa kile ambacho kinakusababisha usiende pamoja nami.
Ndikuthamanga munthuni anatenganso Yesu kalata ina ndikuyipitisa ku Sadi.
Na Yesu Kristo akachukua barua nyingine na kupeleka Sardi.
Sadi anamlankhulanso.
Sardi akaongea naye.
Ndikuthokoza Mulungu wakumwamba ku mipingo 7 yonse Mulungu amayilembera makalata.
Namshukuru Mungu wa mbinguni katika makanisa saba ambayo Mungu aliandikia mabarua,
Imati ikamva mipingoyi kulengezako,
walipokuwa nasikia tangazo hili, walikuwa wanatengeneza mambo yao kwa haraka kwamba tunaye Mungu wa mbinguni.
imakonza mwachangu kuyenda naye ndi Mulungu wakumwamba. Dzulo dzulo timakambirana za Philadelphia, mpingo wa namba 6, umene mpingo unali ndi kuthekera,
Jana tulikuwa tunaongea habari ya kanisa la Philadelphia, kanisa la sita, kanisa ambalo lilikuwa na uwezo,
mpingo umene unali ndi zochichinjiriza,
ambao ulikuwa na vitu vya kujikinga,
mpingo umene unali pamalo abwino kwambiri,
sehemu ambayo ulikuwa na kanisa sehemu nzuri, ambao ulikuwa na ulinzi kamili.
mpingo wotetezedwa, chilengedwe chinawateteza.
Kanisa hili nini, uumbaji uliweza kuwalinda.
Koma mpingo wa ku Philadelphia,
Lakini kanisa la Philadelphia,
zina limene anapereka ndi mfumu wa ku Pergamo,
ambaye aliweza kutoa jina la Philadelphia alikuwa ni mfalme wa Pergamo, ambaye jina lake alikuwa anaitwa mfalme Philophagus,
mfumu amene zina lake anali Philafagus, amene anatembenuza, analemba, anapitiriza kuonesera
ambaye aliendelea kuonyesha kwamba upendo uwe pamoja, uwe katikati yetu.
kuti chikondi chikhale pakati pathu. Iyenso mfumu analembera kalata kwa mng'ono wake
Ndipo akaandika barua kwa mdogo wake huyo mfalme,
amene amamuwuza kuti tinayenera kukondana wina ndi mnzake.
ambaye barua ilikuwa nasema tunatakiwa tupendane sisi kama ndugu kwa ndugu.
Ndi chifukwa chake inu ndine kumpingo umene timati Philadelphia, kuti chikondi cha abale chikhale, ndipo chikondicho chinakhazikika,
Ndio sababu mimi na wewe, na ndio sababu watu wanaposema Philadelphia kwamba upendo wa ndugu na uendelee. Ndipo upendo huu ulikwenda kukaa rasmi.
ndipo anthu onse analalikira, kulalikira za Yesuyo, chifukwa chomkonda Yesuyo, chifukwa chakukondana wina ndi mnzake.
Ndipo watu wote walihubiri, kuhubiri habari za Yesu huyo, kwa sababu wa kumpenda Yesu, kwa sababu pia ya kupendana sisi wenyewe.
Mu nthawi imeneyi tikapita mu period yake imayambira 1833 kukafika 1840 mpaka na 1844.
Kwa muda huo, tukienda kwa muda wake, ulianza katika mwaka wa 833 mpaka 844.
Makosana anathamanga ndi uthenga, napita pena paliponse kukalalikira uthenga.
Watu hao walikwenda na ujumbe, wakaenda popote kule kuhubiri Injili.
Analola chuma chawo kutaya kuti anthu abwere kwa Yesu, ataphunzira bwino kuti Yesu Khristu ndi Mulungu, ndipo aye Mulungu akumwamba angagwire bwino ntchito yake pamene tikukondana wina ndi mnzake.
Waliruhusu pesa zao ziharibike ili kwamba watu waje kwa Yesu. Walipojifunza kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu, ndiyo Mungu wa mbinguni akafanya kazi yake vyema, anafanya vizuri kipindi tunapendana sisi kwa sisi.
Anaphunzira chiweruzo cha ku Efeso,
Wakakumbuka hukumu ya Waefeso,
anaphunzira chiweruzo cha Sunamu, anaphunzira chiweruzo cha Pergamo,
wakakwenda kukumbuka ujumbe wa Smirna, wakasema, wakakumbuka hukumu ya Pergamo, wakakwenda kukumbuka ujumbe wa Sardi, wakakumbuka pia ujumbe wa Tiatira.
anaphunzira chiweruzo cha Sardi, anaphunzira chiweruzo cha ku Tiyatira. Ndiye Mafiladelfiya anakhazikika.
Ndipo Philadelphia iliweza kusimama imara.
Ngati chipulumutso chagona mukukhulupirira kwa Yesu,
Kama wokovu unapatikana katika kuamini wewe Yesu,
ngati Yesu Khristu adzatipulumutsa kupita kuchikondi,
kama Yesu Kristo anatuokoa kupitia upendo, sisi tutakwenda kufungwa kwenye ukweli, sisi tutakwenda kufunga kwenye imani, lakini pia tutakwenda kufungika kwenye upendo wa mtu na mwingine.
ife timangika pa choonadi, ife timangika pa chikhulupiriro, ifenso timangika pa chikondi cha wina ndi mnzake. Wina olemba mu Chizungu, chifukwa chakulumikizana iwo pamodzi nachita zinthu zodabwitsa, analemba dziko linawerenga mawu
Mtu mmoja aliandika kwenye lugha ya Kiingereza, kwa sababu ya kuweza kushikana maneno yao vizuri, aliweza kufanya maajabu. Aliweza kuandika maneno ambayo dunia ilisoma.
akuti it was a great awakening,
Anasema kwamba ulikuwa ni uamsho wa ajabu,
dziko lonse lapansi linagwedezeka.
kwamba dunia nzima ilitikisika.
Ulendo wa mareform
Ujumbe safari ya reforme ambao ilikuwa ni mamovement ya Millerite na pia movement ya Wesley.
Ma movement a Millerites, movement ya Wesley, anakumana anthu amenewa ongokhulupirira kuti ndikufuna ife Yesu azibwera.
Watu hao walikutana wakisema kwamba tunahitaji Yesu aje.
Takumana ndi zobetchera zambiri, ife sitingalole kuponya pansi mbendera zathu ya tipitabe chisogolo ndi Yesu.
Tumekutana na magumu mengi, hatuwezi kuachilia. Sisi tutaendelea mbele na Yesu.
Tatimvetsereni abwenzi, mpingo wa ku Philadelphia, akanakhala kuti Yesu Khristu anabwera mu mpingo wa ku Philadelphia,
Sikilizeni wapendwa, kanisa la Philadelphia, kama Yesu Kristo angekuja kwenye nyakati za kanisa la Philadelphia,
onse anthu akanatembenuka ndi mmene ntchito anagwirira.
watu wengi wangebadilika kwa sababu ya jinsi walivyofanya kazi.
Tatimvetsereni abwenzi, kumpingo wa ku Philadelphia unapangisa anthu kusiya zikhulupiriro zawo.
Sikilizeni wapendwa, kanisa la Philadelphia ilisababisha watu kuacha imani zao,
Ena anataya pansi nyanga zawo,
wengine wakaacha uchawi wao,
ena kuziona kuti yongofunikira anataya zonsezo.
wale kujiona kwamba wao ni wa muhimu, waliacha mambo haya ya kiburi,
Anazikonzesera bwino kuti amulandire Yesu Khristu.
wakajiandaa ili kumpokea Yesu Kristo.
Ngakhale mavalidwe awo anaonesa kuti akumulandira Yesu Khristu.
Hata mavazi yao yalidhihirisha kwamba wanamsubiri Yesu kumpokea.
Ngakhale malankhulidwe awo amaonesa kuti Yesu Khristu ndi mbuye ndi mpulumutsi wake.
Hata namna ya kuongea walidhihirisha kwamba Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wao.
Ndimangofuna ndifunse funso lochepa ili: kodi mu nthawi yathu imene inuyo ndine tili, akanakhala kuti Yesu Khristu akubwera, kodi inuyo ndine ndi zibadwa zonse, zikhalidwe zonse zimene ndazifotokoza, mukanapezeka bwenzi kuchikhalidwe chiti?
Ningetamani kwamba niulize swali fupi kwamba kwa muda wetu ambao tuliomo sasa, kama Yesu angekuja, je, wewe na mimi na tabia hizo zote ambazo tumekwenda kudhihirisha hapa, je, mngekuwa katika tabia ipi?
Mukanapezeka bwenzi kuchikhalidwe chiti?
Wapendwa, mngepatikana katika tabia ipi?
Koma ngati zikhalidwe zonse zinapangisa mipingo yonseyi kukonza,
Kama tabia zote hizi sababisha makanisa kutengeneza, na sisi tunaona hakuna tabia yote ambayo tunaweza tukaifuata,
ngati ifeyo palibe chikhalidwe china chimene tikuchiona kuti tingachisatire, Yesu akamabwera.